Tutapangana na wao vipi katika hiyo biashara ndogo ndogo ambao leo tunawaanzishia.
Asante sana. Your Excellency, ni kama chapa zinaingia. Zinaingia? Zinaingia? Polepole zinaingia. Leo kila mtu lazima atoke hapo, pesa yote ni 700 million shillings na zaidi. So mtulie, zinaingia kwa mtaratara. Kwanza Your Excellency, kuna waheshimiwa walikuwa hawajafika. Mheshimiwa Yusuf ako hapa, Mheshimiwa KJ ametuma apology. Tuko na Deputy Governor wa Nairobi na pia tuko na Speaker wa Nairobi ambao pia wako na sisi. Ile tumesema hata mkingojea chapa. Vijana oye! Vijana oye! Tulizeni, tukibanja dozi zitaingia. Sawa sawa. Kwanza niwaeleze wale governor tuko nao. Tuko na Governor Lenku kutoka Kajiado County, tuko na Governor Waiguru kutoka Kirinyaga County ambao wako na sisi hapa leo. Nitampatia Mheshimiwa Lenku aseme kitu.
Bwana, wewe sema yako ya Nairobi.
Haya. Kabla yake, jana nimeona kwa mtandao watu wanasema ati vijana tunawapatia chapa alafu zitaenda tena kuchukuliwa na serikali. Nimeongea na PS Mangeni, kama kuna mtu hapa Kanairo, mko? Kuna Wakanairo hapa? Hiyo list nitapatiwa. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha, tuna waive all business permits, licenses. Hakuna kunyanyaswa na kanjo saa ile umeingia kwa hii system. Tumeelewana? Inaweza haiwezi. Ya pili, si mnajua tunajenga masoko mtaani. Zile soko ambazo tunajenga na tunaenda kuzikamilisha pamoja na rais wetu, tutahakikisha ile biashara ambayo uko nayo that you also considered katika zile spaces kutoka zile ward ambazo mmetoka, ili mpate nafasi na mahali ya kufanya biashara yenu. Mimi ningependa tu kumalizia by kuambia vijana wangu, ile kidogo umepatiwa ambayo ni mingi, ichunge kabisa. Hiyo ni mbegu ambayo itazaa. Do not despise humble beginnings. Na usiache mtu yote akudharau. Ukifungua, unaweza buy machine ya salon, unaweza buy ile dryer, unaweza buy bale pale Gikosh camera, si ndio hiyo? Kuna hawezi kosa kitu ya kudu nayo, but we'll make sure we support you in the work that you're doing. Mungu awabariki, asanteni sana.
Thank you very much, Governor. Tumpige makofi Governor Sakaja. Governor Sakaja amesema mambo matatu. Amesema number one, business permit ata waive for the first 2 years. Number two, amesema katika ile spaces tuko nayo Nairobi ya kufanya biashara, pia atawajumuisha vijana hawa wawe katika hiyo spaces. Pigeni makofi jameni. Niko na gavana wetu wa kutoka Kajiado, Mheshimiwa Ole Lenku hapa.